Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ya kutikisa ambayo tumeipata hivi punde ni kuhusiana na YANGA Sports Club kuweza kukamilisha usajili wa beki katili kabisa kutokea nchini Uganda. Ni beki ambaye alikuwa ni nahodha na mchezaji alikuwa kidumu katika timu ya taifa ya Uganda na alikuwa nahodha wa timu ambayo nakwenda kukujuza taarifa zake na mambo mengine kadha wa kadha. Kaa karibu na Bongo One Media kupata taarifa za usajili katika msimu wa kimashindano 2023-2024. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Jemedari Saidi ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, ameposti taarifa za beki huyu ambaye amesajiliwa ndani ya YANGA, na huku ikidaiwa kwamba siku ya jana usiku ndiyo imetumika kuweza kunasa saini ya mchezaji huyu. Taarifa katika posti yake kwanza tukianza na posti ya juu ya picha, chini ameweka caption anasema hivi: YANGA umemsajili Gift Fred usiku wa jana Ijumaa, kwamba usiku wa jana Ijumaa. Ni defender kutoka Sports Club Villa ya Uganda, alikuwa ni captain wa timu ambaye amemaliza mkataba wake mwezi uliopita, hivyo ni free agent. Unaambia kwamba katika posti hiyo komenti zimetaradadi, kila mmoja akiandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Nitaomba nipitie baadhi ya comment kisha tuone kinachoendelea juu ya uhamisho na usajili wa mchezaji huyo. Anaitwa Tunaipenda Simba anasema hivi, nasikia milioni 50 hela ya abaya. Anaitwa Mutuzi 7 anasema hivi, cha ajabu ni nini kuwa free? MAYELE tulimchukua AS Vita free, Aziz Ki free, Djuma Shabani free, Aucho free, Bangara free. Kiufupi kwenye kikosi cha YANGA wachezaji walionunuliwa ambao hawakuwa free ni Didi Djigui, Jesus Morocco na Kennedy Musonda. Mchezaji kuwa free haimaanishi ni mbovu, acheni ujinga. Anaitwa Elia Msopo King Kora anasema hivi, kwani lazima useme kuwa ni kitonga jamani? Anaitwa Prince Ramshi anasema hivi, kitengo cha kusema ni free agent sijapenda, kwamba kitendo cha huyu kusema kwamba ni free agent hajakipenda. Lakini pia anaitwa Mohamed Hassan 8995 anasema hivi, watakuja kukutukana kisa umesema free agent. Lakini pia anaitwa Finest G anasema hivi, hatujaona mpaka atangazwe, tushakuzoea makelele mpiga dash dash. Naona ameandika maneno ya matusi hapa. Anaitwa Susan Bernard TZ anasema hivi, ni habari nzuri kwa mashabiki wa YANGA. Gift Fred ni mchezaji mzuri ambaye atakuwa na mchango mkubwa katika timu. Ni vizuri kuona timu zinawasajili wachezaji wapya wenye uwezo mkubwa. Anaitwa Jitu la Mtumba TZ anasema hivi, wachezaji wa Ndondo Cup. Anaitwa Yahjin TZ anasema hivi, umekopi uandishi wa Juma hayo maneno mbona mmeshindwa kuyatumia vizuri? Wamemsajili, amemaliza mkataba, hivyo ni free agent. Inanishangaza hata wewe Jemedari umeshindwa kuyapanga haya maneno vizuri katika uandishi wako. Mchezaji kasajiliwa na YANGA, amemaliza mkataba, hivyo ni free agent. Kivipi? Kiswahili cha wapi hicho? Naona kidogo kuna wengi wanajaribu kujaji kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi, lakini huku akizungumzia kile ambacho amekiainisha katika ukweli wa aina yake. Anaitwa Jehara Santos 675 sasa hivi, awasi walisema wameshamaliza usajili. Anaitwa Yasin 2024 sasa hivi, kumbe wabure huyo. Anaitwa Babu Ari 146 sasa hivi, uto ni uto chupi chini. Hatari sana. Niishie hapo katika upande wa comment. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii juu ya usajili wa mchezaji kutokea nchini Uganda ambaye tayari taarifa nishakujuza ni beki katili kweli kweli, Gift Fred. Usisahau kuna mabeki ambao YANGA wanakwenda kuondoka. Kuna beki mmoja wa kulia YANGA anaondoka na mwingine ni beki wa kati anaondoka, na wote ni wa kimataifa. So huyu Gift Fred anakuja kuziba nafasi ya beki mmoja wapo aliyekuwa nahodha wa timu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda. Taarifa hii umeipokeaje? Shaka kwenye upande wa comment, mimi comment section. Na hapa kinachosubiriwa ni utambulisho, ni wakati gani atatambulishwa, basi taarifa zote utazijua. Kubwa, kaa karibu na Bongo One Media. Asante.